Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mtazamaji, karibu tena katika ulimwengu wa kukusomea habari za michezo. Usisahau kwamba Shutikali TV ndio tunakupa update za kimichezo kitaifa na kimataifa kwa wakati muafaka kabisa. Leo ni habari moto mezani kwangu. Tunafahamu jana Zakaria Hans Poppe alisema kwamba kama Shomari Kapombe hawezi kuendelea kucheza, basi anaweza kuondoka katika klabu hiyo na kuwapisha wachezaji wengine. Lakini kitendo hicho kimeonekana kwamba kimemkwaza sana Shomari Kapombe, na yeye ameamua kufunguka juu ya suala hilo. Mara baada ya mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Simba Zakaria Hans Poppe kunukuliwa akisema beki wa timu yake Shomari Kapombe kuna jipya limeibuka. Hans Poppe alinukuliwa akisema kuwa Kapombe anatakiwa kuchagua kucheza au kuondoka klabuni hapo kwa kuwa hawatamvumilia kuendelea kukaa nje huku akiwa analipwa mshahara na akidai kwamba yeye ni majeruhi. Kapombe aliulizwa juu ya suala hilo, ameonyesha kukasirishwa sana na kilichotokea na kusema ni vyema yeye angetafutwa kuulizwa kuliko kumpa nafasi ya kuongea bila kusikilizwa na yeye kwa upande wake. Mbali na hapo, Kapombe amesisitiza kuwa hawezi kuzungumza kitu chochote kwa kuwa kilichotokea hakijamfurahisha, lakini zaidi anamwachia wanaosimamia ndio watakaotoa majibu ya masuala yake. Ikumbuke kuwa alirejea Simba mwanzoni mwa msimu huu akitokea Azam FC. Kapombe ameshindwa kutumikia timu yake hiyo kutokana na kuwa majeruhi kwa muda mrefu, jambo ambalo Hans Poppe anaona halimfurahishi kuendelea kumlipa mshahara huku akiwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Hadi kufikia hapo niseme sina la ziada mtazamaji. Usiache kutembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Ulikuwa na mimi Domina Kinyaia.